Edwin Balua, unajisikiaje kwanza kuwa katika klabu kubwa kama hii Simba, lakini pia tueleze mwanzoni ilikuwa ni ndoto zako kuchezea timu kama hii?
Kwanza najisikia vizuri, ni jambo kubwa kuwa klabu kama ya Simba kwa sababu kila mtu anajua hii ni klabu kubwa na ni kila ndoto ya kila mchezaji kucheza kwa mafanikio. Kwa hiyo ukiwa sehemu kama ya Simba unaweza kupata hizo opportunities za kucheza mashindano ya kimataifa na vitu vingine. Yeah.
Mwanzo pressure ilikuwaje kwako wakati unasajiliwa Simba, lakini pia unakuja kukutana na wachezaji ambao wamecheza nje ya Tanzania, wakina Fabrice Ngoma, wakina Che Malone, lakini pia wewe mwenyewe ukijipima, wewe na wao.
Pendelea basi ni ameona, lakini siwezi kutoa neno lolote kwa huyo mtu kwa sababu ni maono yake.
Umecheza mechi dhidi ya Ahli Tripoli ukafunga goli la tatu. Ahmed anasema ilikuwa ni moment ambayo yeye alikuwa jukwaani anaangalia Balua.
Kuanza mechi au unapoingia, hizo moment zote unatakiwa ukubaliane nazo. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni cha kushangaza kwangu.
Al Ahli Tripoli walionekana ni timu ambayo imejaza wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa, lakini mmepambana kama wachezaji na kuwezesha timu kuingia makundi. Makundi yamepangwa jana, na imani kwamba mmekaa mmeangalia na umejua timu ambazo mnaenda kukutana nazo.
Yeah.
Je, yapi tu yatarajie kwenye hatua hii ya makundi, kwa sababu historia ya Simba ni kufanya vizuri kimataifa?
Yeah, nadhani ni swala ambalo ni la kwenda kutekeleza tu kwa sababu Simba ni timu kubwa, Simba inajulikana. Kwa hiyo ni sisi muda wetu wa kwenda kuipambania nembo ya timu.
Kwa mara ya kwanza unafunga goli bila shaka kwenye michuano ya kimataifa kombe la shirikisho ukiwa na Simba, na lilikuwa ni goli ambalo liliwahakikishia Simba kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Furaha yako ilikuwaje? Lakini pia pengine kuna dedication ya goli kwa mtu.
Kwanza furahi lazima iwepo, lazima iwepo kwa sababu ilikuwa ni moment ya kipekee. Kwa hiyo lazima uwe na furaha, na mimi kufunga katika mechi yangu ya kwanza ya kimataifa ni jambo kubwa kwangu, ni kitu kikubwa nimekifanya. Na nadhani ilikuwa ni hivyo tu, furaha inaishia pale na mambo mengine yanaendelea, inabakia historia.
Waswahili wanasema.
Bwana Ahmed alisema kwenye ile mechi, Balua bwana mlaumu pale bwana. Kidogo asingepiga lakini alisamehe bana. Kauli ya Ahmed ilikuwa japo ni sana utani. Kwa kauli yako ni ipi? Ahmed amesema msamehe bwana. Alikulaumu sana.
Ahmed ana tabu, lakini ni moment ambayo mtu yote ambaye amekaa juu anaweza akawa anaangalia akapata pressure, lakini mtu wa ndani ambaye unacheza au unafanya kile kitu unatuliza akili na unafanya kitu ambacho ni sahihi.
Sifa ya Edwin Balua kwenye mipira iliyokufa, set pieces, ni mtu ambaye unaweka sana kwenye nyavu. Tuambie siri ya hiki kitu, lakini pia ubora ulioko nyuma ya Edwin Balua kwenye mipira iliyokufa. Mingi ya kutengwa unapewa.
Nadhani ni kwa ajili tu nakuwa naifanyia kazi. Kitu chochote ukikifanyia kazi kinakuwa kama vile ambavyo unataka. Yeah.
Kwenye uwanja wa mazoezi ni jambo ambalo unapenda sana kulifanya.
Yeah, napenda kulifanya.
Mchezo mwingine mkubwa unakuja kwa dabi ya Kariakoo tarehe 19. Ule wa kwanza mlipoteza bao 1-0.
Yep.
Kwa ulivyotazama ule na ukijitathmini hivi sasa mlipo kuelekea 19 tarehe, nini kwanza unaambia wana Simba na unaona kabisa unaweza kwenda kuchukua matokeo?
Nadhani ule mchezo ulishapita na matokeo yalishakuwepo. Sasa hivi tunaangalia mchezo unaofuata. Huwezi ukasema kwamba mnaenda kushinda au mnaenda kupoteza. Ile ni mechi na ni mechi kubwa, lakini sisi kama wachezaji mentality yetu ni kwenda kushinda. Hamna mtu anayependa kupoteza mechi, na tutajitahidi kupambania nembo ya timu ili tuweze kupata matokeo na mashabiki zetu waweze kufurahi.
Edwin, ukiwa Tanzania Prison tuliona ulifunga bao dhidi ya Simba. Ukiwa Simba ukafunga bao dhidi ya Ahli Tripoli. Hii inanipa picha kwamba kwenye mechi kubwa umekuwa ukifanya mambo makubwa. Kwenye mchezo ujao dhidi ya Dabi ambao umetoka kuuzungumzia, unaiona nafasi ya kuandika historia nyingine?
Ya, nafasi ipo, kama pumzi na uhai vinapatikana, nafasi ipo.
Kuna pressure kwako wewe kucheza dabi ya Kariakoo, ni mchezo wa pili unakwenda kucheza sasa kukutana na Young Africans ukiwa Simba, kwa sababu wa kwanza ulicheza na tukaona performance yako. Hii vipi? Kikosi tayari tunaona mambo ni mazuri Simba, lakini pia Young Africans nao pia tunawaona.
Ya, nadhani kwa wachezaji pressure haiwezi kuwepo, itakuwa tu labda pressure kwamba tunakwenda kucheza mchezo mkubwa, lazima uiandae akili yako. Lakini kwa pressure mchezo hapana, kwa sababu ule ni mchezo wa miguu. Tunacheza kwa miwili na wao wanacheza kwa miwili. Kwa
Baadhi ya wachezaji wanaenjoy kucheza mechi hizo kubwa. Niliwahi kuongea na Che Malone, alisema anaenjoy kucheza dabi. Kibu, kwako wewe ikoje? Unapenda mechi kama hizi zinaongeza pengine kitu?
Ni mechi ambazo zinaongeza kitu kwa mchezaji. So sana unapocheza mechi nyingine ndogo inakuwa tofauti sana.
Nani ni rafiki yako sana kambini?
Hussein Abel.
Kwa nini? Kwa sababu unacheza naye Prisons?
Hapana. Ni mshikaji wangu na ni roommate wangu.
Mtu ambaye mchezaji ambaye ni nje ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Wale ambao wageni tuseme.
Wageni wote tunapiga nao story. Yeah.
Wale ambao wanaongea Kifaransa vipi kina
Kifaransa kipande. Tunapishana kidogo.
Mnabishana. Kwa hiyo kunakuwa kuna kaugumu kidogo kuzungumza.
Kidogo lakini sio sana kwa sababu lugha ya mpira ni nyepesi.
Vitu gani unajifunza kwao wachezaji kama hao ambao umekutana nao hapa Simba?
Ni vitu vingi ambavyo huwezi kuvielezea, lakini kwa mchezaji ni vitu vingi unajifunza.
Malengo yako msimu huu?
Malengo yangu ni kufanya vizuri na kuisaidia timu yangu kupata mataji. Yeah.
Shukrani sana.